Kwingineko, mtazamaji, serikali ya Kenya na Uingereza zimejitolea kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili kwa kufanya kazi pamoja katika sekta tofauti kwa manufaa ya wote na kukuza uchumi wa nchi zote mbili. Akizungumza jijini Nairobi baada ya kukutana na wawakilishi wa serikali ya Uingereza, waziri wa biashara na viwanda Salim Mvurya alisema kuwa majadiliano yao yalijikita katika maeneo ya ushirikiano katika uwekezaji na biashara kati ya nchi zote mbili. Mvurya alitangaza mipango ya kuipa kipaumbele uwekezaji ambao unazingatia maswala ya mabadiliko ya hewa ama ya nchi humu nchini.
We are doing 19 county aggregation and industrial parks. And this is a key priority area for the president to ensure that we inspire rural industrialization. So the policy that is getting support from our UK partners will be very crucial to ensure that we inspire this sector. The UK government is a member of the Africa Green Initiative, which is basically encouraging sustainability of industry and looking at how we can bring on board investments that also comply with the issues of climate change.
We have a long and deep trade relationship, and I think the primary role of government is to create that climate for economic growth. The new UK government is very, very much committed to that, and that's obviously in all of our interests.
A very close economic relationship with Kenya, but we think there's potential to do much more in lots of exciting areas, and we'll be working very closely with the Cabinet Secretary and the team to do that.
Takriban watu 300 walizuiliwa kinyume na sheria.